Tumekuja kutoa mada hii kwa sababu sasa hivi vijana katika mtihani huu wa madawa ya kulevya, asilimia kubwa ambao waathirika sasa hivi ni vijana. Tumekuwa tunatibu vijana ambao ni wadogo sana, umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka ya karibu na 30 au 40, lakini pia vijana wengi ambao wanakamatwa ni hao wadogo mno. Kwa hivyo tukasema njia pekee ya kuwanusuru wa vijana ni kufanya primary prevention, yani kinga ya msingi. Kinga ya msingi kwa maana kwamba tunakuja kwa taaluma, na hili limekuwa ni jambo la kawaida kwa kamishna mkuu wetu kwamba amependekeza kwamba taaluma ni jambo la msingi sana ili watu wajue nini madhara ya dawa za kulevya, lakini pia waweze kujiepusha na matumizi ya madawa ya kulevya, lakini na biashara nzima ya madawa ya kulevya. Madhara ambayo mtu atayapata kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, sheria ya dawa za kulevya adhabu zake ni kali sana, na hawa wenzetu ya usaidizi wa kisheria wao wanakwenda kuwapa taaluma na kuwafahamisha kwamba jamani, msijiingize huku, sheria ziko hivi, sheria inasema hivi, adhabu ziko hivi. Lakini pia kuna wale ambao kwa nia moja, kwa njia moja au nyingine, pengine anakuwa hajui, anaingizwa, lakini hajui zile consequences zake, madhara ambayo atayapata. Kwa hivyo katika upande wa tasnia ya msaada wa kisheria wanasaidia kufikishia ujumbe kwa wenzetu katika njia ya kisheria.
Ni kwamba wanafunzi waweze kufahamu juu ya swala zima la kuwepo kwa usafirishaji haramu wa binadamu, lakini pia waweze kufahamu ni kwa namna gani wanaweza kusaidia waathirika pamoja na kujikinga wao wenyewe lisiwakute. Huwa tunapokea watoto kutoka Tanzania bara ambao huja hapa Zanzibar kwa ajili ya kuja kufanya kazi za majumbani ama za saluni ama za mashamba, lakini mwisho wa siku huwa anakuta mazito kule, hupigwa, hunyanyaswa kingono, huuzishwa mapombe hayo ama hufanyishwa hata ngono ya kikundi. Na jamii haina uelewa juu ya kuwepo hili tatizo. Tatizo wanaishi nalo, lakini wanashindwa kufahamu kama ni tatizo. Kwa hiyo ndio tumeona bora kuwasilisha hapa ili waweze kufahamu kama tatizo tuko nalo na tufanye nini ili tuweze kulidhibiti.
Kwamba huduma hizi za msaada wa kisheria zinatolewa sana katika jamii yetu, katika maeneo mbalimbali, katika shehia mbalimbali, lakini tunaamini wasomi wa vyuo vikuu wana mchango mkubwa katika kuwafikishia wanajamii swala zima la msaada wa kisheria. Kwa hiyo lengo la kongamano hili, kama nilivyosema katika mada hii, kwamba tunataka tuone wanafunzi wa vyuo vikuu wanafaidika vilivyo na huduma za msaada wa kisheria. Inawezekana mwanafunzi yeye mwenyewe ataweza kutatuliwa changamoto zake, lakini mwanafunzi huyu huyu akirudi katika jamii yake anakuwa ni mwanajamii. Kwa hiyo katika jamii kuna changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ile elimu ya msaada wa kisheria ambayo ameipata akiwa chuoni anaweza kuitumia kuweza kutatua changamoto zilizomo kwenye jamii yake. Kwa hiyo kongamano hilo ni muhimu na tunawashukuru sana wahusika wa maendeleo, Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa kupitia mradi wa awamu ya pili uwezeshaji upatikanaji haki wa wananchi wa hii awamu ya pili, ambapo moja katika shughuli ambayo tunatekeleza Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria ni maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria, ikiwemo kongamano hili la msaada wa kisheria la vyuo vikuu.
Kwa kweli katika nani project ambayo imefanyika katika siku ya leo, kwanza imenipa hamasa kubwa ya kuweza kujiingiza katika masuala ya Legal Aid, lakini pia imetufunza mambo mengi ambayo mengi tulikuwa hatuyafahamu. Katika mambo mengi waliotufundisha ni kuhusiana na masuala ya madawa ya kulevya ambayo ni changamoto inawakuta jamii kwa sasa na hususani kwa watoto. Lakini pia katika masuala mazima ya usafirishaji wa watu katika njia haramu, pia wameonyesha ni jinsi gani serikali jinsi ambavyo inakea kuhusu wale watu ambao wanasafirishwa katika njia zisizokuwa sahihi. Mfano kutoa elimu kwa wale watu ambao wanadanganywa kwenda nje na kuwapa uangalifu na elimu juu ya usafirishwaji huo. Lakini pia leo kwa siku ya leo nimefaidika katika mambo mengi kwa sababu nimepata kujua masuala ya Legal Aid, ni namna gani naweza nikajiemploy, ni namna gani naweza nikajihusisha, kwamba hata waliokuwa wanahusisha pia wametupa elimu kwamba sio kwamba mpaka uwe umesomea professional, hapana, lakini katika elimu yoyote ile uliokuwa nayo, aidha ni ya sekondari, diploma, degree, katika nyanza yoyote ile unaweza ukaingia kwenye Legal Aid kwa lengo la kuwasaidia.
Naona kongamano hili limeweza kuwa na tija sana na afya kwa upande wa wanafunzi wa sheria na nikiamini pia wanafunzi wa kada mbalimbali. Hivyo Nipende kutoa wito pia kwa wanafunzi wengine pamoja na jamii kuweza kuijua sheria, kwa sababu msaada wa kisheria umelenga katika kuwasaidia watu mbalimbali kuzifahamu sheria ili kuzitumia pale panapostahiki. Na tunaamini kuwa tunaweza kuwa kada kwa ajili ya watu wengine na pamoja kwa jamii kwa ujumla.